Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapenda kukukaribisha katika kipindi maalum, kipindi cha Je, Wasomaje? Na mbele yako tunao wahadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha ambao watasimamia kipindi hiki. Mwishoni kabisa kule katika mkono wangu wa kulia yupo mchungaji Igin Soka. Karibu sana katika kipindi. Mchungaji anayefuata ni mchungaji Paul Semba. Karibu sana katika kipindi. Na mkono wangu wa kushoto yupo mchungaji Ezekiel Mashambo. Nami pia natumia fursa hii kumkaribisha aweze kutufungulia kipindi hiki kwa ombi. Karibu.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba umetupatia wasaa wa kuweza kuchunguza neno lako. Tuomba tunapojifunza neno hili, hebu Roho wako Mtakatifu atuongoze, atupatie vile ambavyo vitaweza kutubariki katika maisha haya na baadaye kwa ajili ya kuokolewa. Najikabidhi mkononi mwako, uongoze kipindi hiki katika jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kipindi hiki mada yetu hasa tunayozungumzia siku ya leo ni mada ya uungu. Mada ya uungu kidogo imekuwa changamoto, lakini si changamoto kihivyo, maana Mungu amejifunua kupitia neno lake na anafahamika. Kuna Mungu mmoja, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu huyu tutajifunza habari zake katika kipindi hiki na tutajiuliza baadhi ya maswali kwamba je, huyu Mungu anaweza kufahamika na kujulikana? Habari zake tunaweza kuzifahamu? Na kwa sababu mada zingine zote tunazoweza kujifunza lazima zijikite katika huyu Mungu. Tumfahamu kwanza huyu Mungu. Je, huyu Mungu kweli anaweza akajulikana? Kwa akili zetu za kibinadamu tunaweza tukajifunza habari zake na kumfahamu. Na nipende kumkaribisha mchungaji Igin Soka tunapoanza mada hii. Je, mchungaji, Mungu huyu anaweza akajulikana? Tunaweza kufahamu huyu Mungu?
Nashukuru sana sana mchungaji Isaac Ndarweke kwa kutuweka katika mianzo ya kipindi chetu cha Je, Wasomaje kwa siku ya leo. Kwa kweli swala zima la Mungu kwa mwanadamu, asili ya Mungu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kuweza kukiweka vizuri. Na kama ulivyouliza kwamba ni kwa namna gani Mungu amejifunua kwetu. Mungu amejifunua kwetu kwa namna mbili kuu mbili. Namna ya kwanza amejifunua katika ufunuo wa jumla, na namna ya pili amejifunua katika ufunuo maalum. Na katika ufunuo huu ambao ni wa jumla, Mungu ametumia ufunuo kwa ambao amejifunua kupitia vitu vya asili. Na ndio maana katika Zaburi 19 mstari wa kwanza kuelekea wa sita neno la Mungu linaeleza.
Samahani, unaposema vitu vya asili una maana ya vile alivyoviumba au alivyovifanya au alivyoshughulika navyo?
Yes, vile alivyoviumba. Naam, kama mito na mawe.
Okay. Ndiyo.
Hebu tusome Zaburi 19 mstari wa kwanza kuelekea wa sita. Na imani tuko pamoja ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji kuweza kupata picha ya hiki ambacho Mungu alijifunua kwacho katika asili.
Zaburi 19 na mstari ule wa kwanza, Mungu, Biblia inasema mbingu za ubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake.
Ndiyo. Ndiyo. Fungu la pili.
Fungu la pili, mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
Shuka taratibu mpaka la sita. Ndiyo.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake. Lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake lautoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hari yake hakuna kitu kilichositirika.
Kwa hapo tunaona jinsi Mungu alivyojifunua katika asili, viumbe hai, mimea, na anasema sauti yake inasikika dunia nzima. Kwa hiyo hapo tunapata picha hii nzima ya Mungu kujifunua, lakini tunaona kabisa jinsi ambavyo kuna sifa za huyu Mungu ambaye amejifunua katika asili, ambavyo zipo sifa mbili.
Na hizi sifa tunazipata katika Warumi 1:20. Na hii sifa ni jinsi ambavyo anaonekana kwa wazi katika asili na jinsi ambavyo anasema kwa nguvu, kama tumesoma katika Zaburi 19 mstari wa kwanza kuelekea wa sita. Na hii tunaipata katika Warumi 1:20 kama ilivyoandikwa, labda tusome kwenda muda wetu.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Hapo tunapata sifa mbili zisizoonekana ambazo ni za Mungu ambaye amejifunua katika ufunuo wa jumla, ambapo tunaona uungu wake pamoja na jinsi ambavyo yeye ni wa milele, uwezo wake ni wa milele. Lakini vile vile tunaona jinsi ambavyo anaendelea kujifunua katika kipengele cha ufunuo wa jumla kwa dhamiri. Dhamiri, ametumia dhamiri kwa mwanadamu. Na sio tu kwamba Mungu amejifunua katika hali moja hii ya dhamiri.
Samahani mchungaji kidogo.
Naam.
Umezungumzia habari ya dhamiri, unamaanisha nini?
Yeah. Ninapozungumza kuhusu dhamiri ambayo Mungu amejifunua kwayo kama sehemu ya ufunuo wa jumla, Mungu ameandika, yani anatumia hisia, dhamiri, mwanadamu kuweza amempa dhamiri ya kutambua kwamba hili ni baya na hili ni zuri.
Nzuri.
Na ndio maana unaweza kukuta mtu hana dini kabisa, anasema jamani, hili hapana. Kwa nini? Yani si vizuri tu. Na ndio maana tukisoma katika kile kitabu cha Warumi 2 fungu la 14 kuelekea la 15. Warumi 2 fungu la 14 kuelekea la 15.
Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea.
Ndio. Naam. Sasa hapa ndio tunapata picha jinsi Mungu anavyonena na watu, anavyojifungua kupitia dhamiri. Lakini kwa jinsi ambavyo tunavyoendelea kupata misimu mbalimbali ya mvua, misimu ya matunda, kwa kweli Mungu anaongea, anaeleza upendo wake na uwepo wake katika jamii ya wanadamu ulimwenguni. Na hilo linadhihirika wazi tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14 fungu la 15 kuelekea la 17. Mungu anajidhihirisha tena kupitia misimu mbalimbali tunapoiona.
Tendo 14 mstari wa 15 hadi 17, Biblia inasema, wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twawahubiri habari njema, ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha.
Naam. Kwa hiyo kupitia vitu tunavyoviona, hali ya hewa, misimu mbalimbali, nyakati mbalimbali, bado Mungu ananena nasi na kujifunua. Ya, labda kama niguse kingine tena.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Maybe labda mchungaji ninaona anataka kusema kitu hapa.
Ya, nilitaka labda kutaka kuona kwamba tunaposema kwamba tuna kwenye vile vitu vya furaha, vitu vingine hivyo tunavyokutana navyo, Mungu anajifunua kwetu. Kuna kaswali kidogo hapa. Wakati mwingine tunapokutana na watu wamepata na msiba, unasikia anasema, yani jamani, hii ni kazi ya Mungu, hii ni kazi ya Mungu. Aka nako anaweza kutuelezaje kwenye ule uasili?
Tunashukuru sana kwa hicho umekisema, maana ni uhalisia ambacho kinatukuta na tunakiona kikiendelea katika jamii zetu. Lakini ukweli ni kwamba kama neno la Mungu linavyoeleza, Mungu amejifunua katika mambo mema. Haya mengine yanayotokea ni matokeo ya uasi. Ni matokeo ya uasi. Haya mambo ya huzuni, ya vifo, hayo ni matokeo ya dhambi ambayo kimsingi Mungu sio aliyeleta dhambi. Ni matokeo ya uasi.
Sawa sawa sawa, lakini unajua watu wengi wanasema Mungu ndiye katuletea haya, ndiye katufanyia hivi. Nafikiri hilo tukiliweka likakaa vizuri itampa msikilizaji na mtazamaji kwamba kumbe si kinachotoka mikononi mwa Mungu.
Sawa.
Haya ni mambo yetu. Kwa mfano tukirudi kwenye Biblia ni kwamba ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inatuambia kwamba mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akasema, kwa sababu alishatamka kwamba ikiwa utaasi kufa utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa. Sasa anapotokea, kwa sababu sisi ndiye tuliyechagua, sio Mungu aliyetuchagulia kufa. Sisi ndio tuliochagua, lakini kwa sababu tu tumechagua hivyo, sasa yanapotokea tunasukuma tena kwa Mungu. Tunapaswa kufahamu jambo hili kwamba si Mungu aliyetuletea mabaya, ila sisi tulichagua ubaya, maana ile dhamiri ya kuchagua iliwekwa kwetu. Sasa tulipochagua tukasahau kuchagua kilicho chema, tukachagua kile kilicho kibaya.
Yeah.
Nafikiri
Kwa hiyo Mungu anajulikana kwa mema.
Ya, mema.
Kwa lugha rahisi, si ndio?
yeah.
Yeah. Ila japo labda niongeze tu mwenyekiti, japo kwa ufahamu finyu wa mwanadamu kuhusu Mungu, na hata ukifuatilia, si kwa hekima ya mwanadamu anamfahamu Mungu, ila ni Mungu pale anapojifunua.
Ndio.
Mungu ndiye amejifunua kwetu. Hata katika maandiko yanaeleza kwamba mwanadamu asije akajivuna kwa kunifahamu, ila asije akajivuna kwa kujifahamu, ila ajifahamu kwa sababu ananifahamu mimi. Yaani Mungu ndiye anatupatia ufahamu wa kumfahamu.
Ajisifu, Biblia inasema ajisifu
Asijisifu
Kwa kuwa ananijua
kwa
kwa kuwa
mimi.
kuwa ananijua mimi.
ananijua mimi.
Yeah. Kwa hiyo sio ni Mungu anajifunua kwetu.
Yeah.
Anajifunua kama nilivyosema mwanzoni kupitia mafunuo ya jumla, tumeona asili kupitia vitu vya asili. Tumesoma Zaburi 19 fungu la kwanza kuelekea la 6. Tumeangalia vile vile anavyoshirika na dhamiri zetu, tunatambua hili ni baya, hili ni zuri. Hata kwa watu ambao wana dini. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka nikiongeze mwenyekiti katika hili la
Labda kabla niliona mchungaji Semba alikuwa na kitu alitaka kuongea. Karibu, kabla hajaendelea uweze kusema kitu pale.
na
Ya, nashukuru Pastor Vitus na maelezo ambayo pia tumeyapata kutoka kwa mchungaji Soka na mchungaji Mashambo, kwamba Mungu anaweza kujulikana, lakini hajulikani kwa sababu ya utafiti wa mwanadamu.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna mwanadamu hawezi akamtafiti Mungu kama tunaona watu wanaenda maabara wanatafiti, anajua ugonjwa huku ni hiki na hiki, au kumbe yuko namna hii, wakati kinachofanyiwa utafiti akijielewe. Mwanadamu hawezi kutumia akili yake kumjua Mungu, ila Biblia imesema yeye ndiye anajijulisha kwa watu wake, ndiye anayejifunua kwa watu wake.
Sawa sawa. Amen.
Na ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu, yale ambayo hajafunuliwa ni ya kwake mwenyewe.
Sawa.
Ndio maana mwanadamu kwa kujaribiwa kutafuta yale ambayo hajafunua anajikuta anakuja na vitu vya ajabu sana ambavyo watu tunavishangaa. Lakini pia kuna uzembe, badala ya kufuatilia kile ambacho Mungu amejifunua mwenyewe, kama ameeleza Pastor Soka kwamba ametunukulia ile Warumi sura 1 mstari wa 20.
Ndio.
Kwa hakika hata ukianzia 19 mpaka 22 hapa Paulo anaelezea kwamba anazungumzia kwa watu ambao walikuwa hawajafahamu ufunuo huu maalum, ameita ufunuo maalum ule ambao
Ndio, ndio.
yeah.
tunaita Waingereza wanaita ni special revelation,
Special revelation.
Yeah.
ambao ni wa maandiko.
Maandiko matakatifu.
Lakini ametaja juu ya ufunuo wa jumla, general revelation, ambao unahusu kazi za Mungu zinazoonekana, zinazosikika kwa masikio, ambazo mtu anaweza akazigusa akaziona. Na ndio maana unagundua kwamba ni kweli walimfahamu, kwa sababu ametaja Paulo ya kwamba walipomjua kwenye Warumi hiyo sura ya kwanza hawakumtii, hawakumwabudu. Badala yake wao sasa wakaanza kutengeneza sanamu. Ndio anawaambia kumbe walielewa. Yaani kumbe watu wanaweza kumjua huyu Mungu namna alivyojifunua kupitia uumbaji.
Asante sana.
Ndio maana unaona hapa anasema walipomjua hawakumtukuza yeye. Sasa walimjuaje? Ndio yeye anayeelezea kwa kazi zake alizofanya nini,
Alizozifanya.
Yeah.
alizoziweka. Lakini pili, labda nisome pia neno hili katika ile Matendo, katika kitabu cha Matendo sura ya 17.
Sawa.
Huyu ni mtume Paulo huyu, katika Matendo sura ya 17 mstari wa 23 mpaka 29, lakini tutasoma tu sehemu chache tu hapa. Wakati Paulo anawaambia wale watu wa Athene wale.
Ndiyo, ndiyo.
Anasema walikuwa wanamwabudu Mungu lakini wameandika kwa Mungu asiyefanyaje?
Asiyejulikana.
Asiyejulikana.
Asiyejulikana. Na ndio maana kumbe ndio naona umuhimu wa hii mada hii ya uungu.
Ndiyo.
Kwa nini walimwabudu Mungu asiyemjua? Unaweza kuona kwa kipindi fulani kwamba ni kweli walikuwa wanakiri hawamjui vizuri alivyo, ila wanaabudu, wanakiri kusema hajulikani, lakini kitendo cha wao kumwabudu ndicho hicho Paulo anasema kwa Warumi kwamba walimjua, badala yake sasa wanamfananisha kuwa nani.
Labda nichomoke kidogo ya yani
Lakini ukisoma hiyo Warumi Paulo kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 17:23 hadi 29 anawaambia huyo ndio naye wahubiri Mungu msiyemjua, ambaye ametutoa wote kwa kutoka kwa mtu huyu, na kwa wote katika huyu mataifa yakaja, na sasa ameagiza watu wa mwabudu.
Sura ya 17. Mm. Mmoja.
Tutakuja kuangalia jambo hilo vizuri. Kwa hivyo kumbe ni kweli watu walimjua Mungu. Ni makosa kudhani ya kwamba eti kabla hata watu hawajaona Biblia eti Mungu alikuwa amejificha. Walimjua, na ndio maana hata babu zetu unaweza mkaona
Ndiyo.
Yeah.
wa missionary kabla hawajaja, na watu wasema wa missionary kwa sababu ndio wameleta hebu ufunuo maalum ambao tutakuja kuona umepitia huko kwa Israeli.
Mm.
Lakini hata kabla hawajaja watu walikuwa wanamjua Mungu. Paulo anasema kwa watu wa Athene kwamba wamtafute ingawa ni kwa kupapasa
Hapana.
Papasa.
papasa, kwa maana ya kwamba nuru ilikuwepo ya kumjua yupo Mungu. Ndio maana wanaenda wanaabudu milima mikubwa, wanaabudu vichaka, wanaabudu mito. Maana yake ya kwamba kuna aliyeweka kitu hiki, ingawa hata hawakujua ni nani.
Ni nani ya?
Akiangalia ni bonde kubwa, anasema hivi limejitengeneza tu lenyewe. Ukizungumzia kwa Tanzania, nende Kreta pale Ngorongoro, hivi limejitengeneza lenyewe tu, kwamba sio kwamba kuna mkono wa mtu hapa.
Naenda mlima Kilimanjaro.
Nenda kwenye mlima Kilimanjaro, watu walikuwa wanaabudu maeneo hayo. Nenda kwenye maeneo wanaosikia ukienda mapango huko kabisa, hapa wanasema hivi alitokea tu kwa dharura. Ndicho ambacho tunaona kitendo cha kwenda kuabudu mazingira hayo ilikuwa kumbe walijua
Yeah.
Kuna ambaye.
kuna aliyeweka kitu hiki, hata kama hatumjui, kama wale watu wa Athene waliosema kwa Mungu asiyejulikana.
Asante sana. Asante sana.
Hapa ninashukuru Pastor Semba ameweka vizuri. Hapa ndipo dhamiri inapoingia sasa.
Ndio.
Sema lakini kweli huu mlima, kweli huu mlima kwa vyovyote kuna mtu fulani ambaye kuna kitu fulani kilichowezesha, kwa sababu wanaupa heshima. Sasa ni toke tuingie kidogo kuhusu swala la Mungu kujidhihirisha. Na hapo hiyo pointi ya Mungu kujidhihirisha ndio ameweka hali ambayo mwanadamu hawezi kumtoroka. Na mwanadamu hawezi kumtoroka Mungu kwa sababu mazingira yake alivyoumbwa kuna dhamiri, lakini nje yake kuna vitu vinavyomshuhudia uwepo wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Lakini Mungu ameweka umilele ndani ya moyo wa mwanadamu. Umilele umewekwa ndani ya moyo wa mwanadamu ili ajue kila ambacho ni zaidi ya maisha haya. Na hapa ndipo Mungu anakuwa mwema kwa namna ya pekee. Tunaposoma katika Mhubiri 3 fungu la 11, tunaona jinsi Mungu anavyotamka ameweka umilele katika maisha yetu sisi wanadamu.
Hubiri 3 mstari wa 11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Moja. Ndio, hapo tunaona jinsi Mungu ambavyo amegonga muhuri moyo wa mwanadamu, akiruhusu dhamiri imuendeshe. Kwa mtu akisema hata mimi sitaki dini, sitaki mambo ya Mungu, lakini kuna kitu kana na hapa ndipo naona jinsi ambavyo kuna uhakika kupitia mafunuo ya jumla Mungu anatenda. Kwa hiyo tumeona mafunuo ya jumla, tumeona kuna asili, tumeona dhamiri. Lakini hebu tuingie kidogo kwenye mafunuo maalum. Mafunuo maalum. Na haya mafunuo maalum tunaona jinsi ambavyo Mungu anajidhihirisha kupitia neno lake.
Lake.
Na Mungu anajidhihirisha kupitia neno lake kwa kufunulia, kuchagua Ibrahimu kwamba Ibrahimu atakuwa ni baba wa mataifa, na kupitia kwake mataifa na ulimwengu wote utapokea nuru ya Injili, kama tunavyosoma katika Mwanzo 12 kuanzia fungu la kwanza kuelekea la tatu. Neno hili linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Tunaona Mungu anaanza kwa Ibrahimu, anatoa ahadi ya yeye kuwa mbaraka, bariki wanaobariki, kwa laani watakao mlaani. Lakini vile vile katika mafunuo ya Mungu anatumia manabii wa Israeli, na manabii hawa
Labda samahani nikukatishe kidogo.
no.
Inaonekana kwa sababu tunashughulika na habari ya kumjua huyu Mungu, kujua uwezo wake na kujua alivyo, na inaonekana inawezekana kumjua, na ninaona unaendelea kufafanua habari za manabii hao na jinsi alivyokutana na alivyojifunua kwa Ibrahimu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo Biblia ni neno la Mungu, ni kama halipambani na kukazania kuthibitisha au kuprove, kuthibitisha kwamba kuna Mungu na yuko hivi, isipokuwa inaonekana Mungu akishughulika na wanadamu, akijihusisha na wanadamu. Mwanzo tu hapo unaona anasema Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ina maana anaanza tu kushughulika, wala haelezi kwamba mimi ni Mungu niko hivi niko hivi. Anaanza na uumbaji. Kwa hiyo ni mambo ya mahusiano. Kwa hivyo unachoendelea nacho tunashukuru sana kwa mwelekeo huo.
Ninashukuru. Labda nimeongeza ka kitu kadogo ili kae vizuri, tumweke mtazamaji wetu na msikilizaji wetu vizuri.
Ndio, ndio.
Mungu anapoingia katika mafunuo maalum anaingia direct. Yeye ni Mungu.
Una maana ya moja kwa moja.
Ya, kwa hiyo nikitaka kumuelewa Mungu namsikiza kwa kile alichokisema.
Sawa. Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho nakiona kingine kwenye mafunuo ya haya, mafunuo ya jumla haya yenyewe yanafika mahali yanatuelekeza tu kwa nani, lakini yanatuelekeza kutuambia Mungu, lakini hayatufikishi kwenye uokovu. Sasa Mungu mwenyewe analeta mafunuo maalum ili atuelekeze mpaka kwenye zoezi zima la wokovu.
Sawa sawa, asante.
Na ndio maana sasa alikuwa okay, labda niweke ka kitu kupitia manabii.
Ndio, weka.
Manabii sasa ndio wanapewa mafunuo, wanaandika neno lilo Mungu anajifunua katika neno liloandikwa ambalo ndio tunapata
Biblia Takatifu.
labda ni
Asante sana. Ndio mchungaji.
Labda kulikuwa na kitu kidogo hapa ambacho na mimi nilikuwa nakiona kwamba katika haya mafunuo haya ambayo Mungu anayafunua kupitia kwa hawa manabii ambao amezungumza nao akaleta lile neno kwetu. Haya mafunuo yalifunuliwa kupitia kwa manabii wakati ule, lakini anajaribu kutuonyesha kwamba kwa wakati huu sasa haya mafunuo hatuwezi tu kuyapata kutoka katika Biblia ambayo tuliipokea, lakini tunayapata pia kupitia kwa Yesu Kristo, ambaye huyu ndiye ambaye ameweka muhuri kile kilichofunuliwa na wale manabii, kile ambacho walikuwa wanakitazama ili kusudi kumfunua na kuonyesha kwamba Mungu yupo.
yes.
Anapoona mwanadamu huyu ameingia katika mgogoro, sasa anakuja anajifunua kwake ili kusudi aweze kumtoa kutoka katika changamoto anayopitia, kumpeleka katika barabara ambayo itamfikisha katika kukaa pamoja katika kiti pamoja na Mungu kama ambavyo tunaketi sisi.
Nadhani tuweke mtazamaji na msikilizaji sawa.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa kifupi, ili tusije tukakuacha njiani, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tumesema Mungu amejifunua kwa mwanadamu katika namna mbili. Ya kwanza ni mafunuo ya jumla. Katika mafunuo ya jumla kuna alitumia asili, alitumia dhamiri. Lakini pili, amejifunua katika mafunuo maalum ambayo ndani yake tunaona maandiko matakatifu, Biblia, tunaona na Yesu Kristo ambaye ndiye yeye ni ufunuo wa mwisho, kama tunasoma katika Waebrania 1 fungu la kwanza kuelekea la 3.
Ndio.
Yesu ndiye ambaye ndiye ufunuo wa mwisho ambao anajifunua kwetu. Hebu tuangalie Waebrania 1 fungu la kwanza kuelekea la 3.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndiyo.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Naam. Sasa kuweka vizuri hii sehemu ikae vizuri. Sasa huyu Yesu anajifunua kama sehemu ya ufunuo maalum.
Yeye tunamfahamu kupitia kujifunza maandiko matakatifu kama tunavyoongozwa na Roho Mtakatifu, kama Roho Mtakatifu anavyotufunulia tunapokuwa tunasoma.
Ndio.
Na ndio njia rahisi tu au njia Mungu aliyopanga tuweze kujifunza kupitia kwa Yesu Kristo, kama tunavyosoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 kuelekea la 14.
Korinto ya kwanza sura ya 2
10 kuelekea 14.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunaona jinsi Mungu ambavyo tunaweza kumjua kupitia neno lake.
Kumjua kupitia neno lake ambalo tunaweza kulielewa kupitia Roho Mtakatifu ambaye alihusika kuliandika katika uvuvio, alivyowavuvia wale walioandika, si ndio?
Yeah. Na ndio sasa labda kidogo.
Basi nashukuru sana. Nadhani kwa sasa tupate pumziko kidogo, alafu tutaendelea baada ya muda. Asante sana. Na mtazamaji, kwa mara nyingine tumerudi hewani. Tulikuwa pamoja katika kipindi cha kwanza, sehemu ya kwanza ambapo tulikuwa tukizungumzia habari ya uungu, lakini zaidi tukiwa tunaangalia uwepo wa Mungu. Je, Mungu anaweza akajulikana kwamba yupo? Tukajifunza na kuona kwamba inawezekana, tunaweza kumfahamu, kujua uwepo wake kupitia uumbaji, lakini kupitia maandiko, yani neno takatifu Biblia. Tumepita hapo na sasa tunaendelea na sehemu nyingine. Na kwa wale ambao hatukuwa pamoja, ninapenda kukukaribisha. Kipindi hiki kinaitwa Je, Wasomaje? Na tuko na wanazuoni hapa. Kulia kule kabisa mwisho yupo mchungaji Igini Soka. Mchungaji Igini Soka ambaye anashughulika sana na masuala ya utume wa kanisa. Lakini anayefuata ni mchungaji Paul Semba ambaye anahusika sana na masuala ya Biblia manake lugha za Biblia pamoja na theolojia pia kwa ujumla wake. Mimi pia hapa mchungaji Isaac Vitus ambaye pia anashughulika na mambo ya theolojia na utume wa kanisa hali kadhalika. Lakini mwisho hapa yupo mchungaji Ezekiel Mashambo ambaye anatumika pia katika hiyo hiyo uchungaji pamoja na mashauri ya kichungaji. Kwa hivyo tunakukaribisha tena katika kipindi hiki, na mara hii tukishughulika na asili ya Mungu. Asili ya Mungu. Tunaweza kufahamu asili ya Mungu kama tunajifunza habari ya wanadamu kwamba asili wametoka wapi? Kuna namna nyingi habari ya mwanadamu alivyotokea, lakini kwa Mungu je, asili yake tunaweza kuijuaje? Tunaweza kujifunza asili ya Mungu na tukafahamu kiasi fulani. Nipende kumkaribisha mchungaji Paul Semba anapoanza kutufungulia katika mjadala huu asili ya Mungu. Karibu.
Asante sana Mchungaji Vitus kwa ajili ya mwendelezo wa hii mada yetu kuhusu uungu, na tunapozungumzia asili ya uungu. Na kama ambavyo tulizungumza katika ile Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 29 kwamba yaliyofunuliwa hayo ndiyo ya kwetu, yale ambayo hayajafunuliwa ya siri ni ya Mungu wetu.
Ndio. Sawa kabisa.
Tunapozungumza asili ni kwamba tuliona kabisa kwamba kinachoweza kutusaidia kujua huyu Mungu yukoje, alivyojifunua ni ule ufunuo maalum ambao nakumbuka Pastor Soka alipokuwa akielezea vile Mungu anavyojijulisha kwa watu, ufunuo maalum na ufunuo wa jumla.
Aliuelezea, ya.
Tukagundua ya kwamba hatuwezi kumfahamu Mungu alivyo kupitia ule wa jumla, kazi zake za uumbaji. Lakini ule maalumu ndipo sasa amejieleza yeye ni nani, yukoje, ndipo hicho ndio tunachokafanya.
Ndio.
Sasa Biblia inayo mambo kadha wa kadha yanayotusaidia. Kwanza katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ninaposoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na ule mstari wa 4 katika Biblia Agano la Kale, Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona alivyojifunua? Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Mmoja.
Na huu ndio uelewa wa Agano Jipya pia. Katika kitabu kile cha Marko sura ya 12, hapa ni kauli ya Yesu. Tukishaingia kitabu vya Injili unakuta kauli ya Yesu mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wanafikiri Mungu Agano la Kale ni tofauti na Mungu Agano Jipya.
Agano Jipya.
Lakini Biblia haisemi hivyo. Inasema ndio yule tu, ndio yule. Katika ile Marko sura ya 12 na ule mstari wa 29, maneno haya Yesu anayasema. Inasema hivi, Yesu akamjibu. Unasikia anavyoeleza?
Ndio.
Ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana mmoja. Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo Agano la Kale ni mmoja, Agano Jipya ni mmoja.
Ni mmoja.
Sasa shida inakuja pale ambapo Agano Jipya, namna ambavyo wanaona kama Agano la Jipya sivyo alivyo Agano la Kale.
Agano la Kale.
Kwa nini? Katika kitabu kile Yesu alieleza katika swala zima la utume, unapokwenda ulimwenguni, akasema wakifundishwa na kubatizwa. Katika ile Mathayo 28 ndipo ambapo watu wanaanza kuona sana shida ya kumtofautisha wa Agano la Kale na Agano Jipya.
Na Agano Jipya.
Katika ule mstari wa 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa wakiona hivyo, sasa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanasema hii Agano Jipya hii haifai hii.
Mwana
Wanasema haifai. Sasa unaona hapo wanakuwa sasa watu wanauliza kumbe Mungu wa Wakristo ni tena wanasema ni miungu watatu.
Mungu watatu.
Kwa sababu ya hiyo lugha, na kuna mafungu mengi ambayo yanataja hivyo, ambayo inaonekana kumbe Wakristo wana miungu miungu wangapi?
Watatu. Watatu.
Lakini tumeona Agano Jipya likisema Bwana Mungu wetu ndiye mmoja.
Mmoja.
Hata ukienda Waefeso wenyewe, Waefeso ambaye ni mtume Paulo, baadhi ya watu wanasema ni mtukufu wa daraja. Wanamsema hivyo. Rafiki zangu Wasasoka anafahamu vizuri sana katika kitabu kile cha Waefeso anaelezea jambo hilo hilo, azungumzia habari ya uwepo wa miungu kama watu wanavyozungumza katika hiyo Waefeso 4, anasema mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Moja. Moja.
Alafu mstari wa 6, Mungu mmoja. Unaona kile anazungumza hivi.
Ndio.
Sasa Yesu alizungumza ni Mungu ni huyu mmoja.
Mmoja.
Paulo na yeye ambao wengine wanamsingizia kwamba ndiye anayeeleza sana habari za watatu.
Kama anawachanganya.
Lakini naye ameandika Mungu ngapi?
Mmoja, mmoja.
Mmoja. Sasa namna gani mtu aunganishe sasa? Ni mmoja kivipi? Alafu tena Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Sasa hapo ndipo tunakwenda kuangalia kwamba kwa nini ni Mungu mmoja na nafsi tatu. Na wengine wanakiri ni nafsi tatu, alafu wanapata shida sasa kwenye wanasema sina wasiwasi, nina wasiwasi, na wasiwasi sana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu akiona Baba Mwana anapeleka mawazo nyumbani. Kuna Baba, kuna Mwana, kwa hiyo kuna kitu ambacho tutakielezea.
Na kuna mama.
Kwa hiyo wanaona huyu ana mamlaka huyu, hasa kulingana na kauli za Yesu kwamba Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mimi.
Alafu sasa Baba amenituma, alafu tena Mwana anasema nikienda nitampeleka Roho Mtakatifu, anaita msaidizi.
Msaidizi. Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kumbe topu Baba, alafu Mwana, Roho Mtakatifu.
Mwana
Sasa tutakuja kuona hiyo pia, lakini tuendelee kuona hiyo alivyojifunua.
msaidizi.
Sasa alivyojifunua kitu ambacho ili tuone kwamba huyo huyo mmoja ndio huyu huyu mmoja katika Agano Jipya na Agano la Kale.
La Kale.
Tuna mambo ambayo yameeleza moja kwa moja, ila watu wanaomfikiria Agano la Kale eti sio huyu ambaye ni mmoja nafsi tatu za uungu.
Yeah.
Ndio.
Katika Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27.
Yeah.
Ndio.
Kwenye lugha sasa za Biblia hapo ambapo mtu yeyote akileta ubishi, unajua kama mtu anazungumza lugha anamwambia mpeleke azungumza Mwanzo 1 mstari wa
Mwanzo 1 fungu la kwanza.
26.
26.
6.
Mwanzo 1 fungu la 26,
Ndio.
Aha.
neno la Mungu linasomeka: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutembea kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Sawa. Umeona? Mungu akasema. Kwa hiyo mtu akiona Mungu akasema ni huyu.
Mmoja.
Mmoja.
Lakini sikiliza alivyosema, na tumfanye. Sasa angelisema na nifanye, Umeona hiyo kitu eh?
Huo ndio ukweli.
Lakini amesema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Na tufanye
Sasa angelisema kwa mfano wangu.
Wangu.
Kwani kuna shida hapo kwenye Kiswahili hicho? Halafu kwa sura yetu.
Yetu.
Ingelikuwa ni nafsi moja angesema kwa sura yangu.
Kwa sura yangu.
Sasa ndipo watu wanafikiria wanasema, kumbe hata mwanzo tu kabisa wa uumbaji anajitaja haiko nafsi moja. Kwa sababu ingekuwa nafsi moja lugha isingelikuwa hivyo. Mtu anaweza akasema watafsiri ndio wameharibu. Tafsiri zote zilizotoka kwa lugha ya asili ya Biblia zinasema let us make, let us. Hata Kiingereza sema us.
Yeah.
Us ni wingi kwa Kiingereza, hata akiamua kwenda huko. Lakini hebu ziache hizo, nenda kwenye ile lugha yake ya Kiebrania. Kuna majina makubwa mawili licha yale ambayo yana mwendelezo. Ukiona Yehova Yire, Yehova Nisi, El Shaddai, Eli Leoma. Yaani ukiangalia hayo, ukiangalia hayo yameunganishwa, lakini hasa utaona Eli na Yehova. Sasa sura ya kwanza ya Mwanzo yote imetumia jina moja inaitwa Elohim.
Mungu muumbaji.
Sasa hiyo Elohim ambayo inaonyesha Mungu muumbaji mwenye mamlaka, mwenye uwezo, ndio hiyo iliyotumika mpaka sura ya pili ya Mwanzo, karibu hapo mstari wa 4 ndipo inaanza inatumika Yehova. Sasa ukawa unajiuliza kwa nini Elohim kwa lugha ya Biblia liko kwenye wingi. Liko kwenye wingi. Mtu yeyote anayesoma lugha ya Kiebrania akikutana hilo neno tu Elohim liko kwenye wingi lenyewe. Unajua lugha za Kiyunani na Kiebrania zina kitu cha ajabu sana. Unakuta neno moja linakueleza ajenda, jinsi ni ya kike ama ya kiume.
Ya kiume.
Neno moja linakuonyesha wingi ama umoja. Hilo hilo neno linakuonyesha nani? Linakuonyesha thamani ya herufi. Sasa hilo neno Elohim liko kwenye wingi, hata upeleke popote pale lugha ya Kiebrania itakueleza ni wingi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta hata ile tuliposoma sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, ile Kumbukumbu 6 mstari wa 4.
6 fungu la 4.
Bwana ni Yehova, Mungu Elohim. Unaona jinsi ilivyo? Ni haya.
Mawili.
Siku zote ukisikia Bwana Mungu akasema, mtu anasema Bwana Mungu, anaweza akafikiri Bwana ni kama mme wake, kama ni mwanamke anasema ni mme wake, ama ni Bwana kwa maana ya Lord, mtawala, bosi. Sio unamuita Bwana ni bosi kwa maana ya neno hilo. Lakini hilo neno linapotumika Bwana Mungu, lile Bwana ndio utaandika limeandikwa kwa herufi kubwa kwa Kiswahili, lenye maana linawakilisha Yehova. Lakini lile Mungu ambalo ndio karibu kila watu wanaliita kwa majina yao, Murungu, utakuja kuja kuona watu wa Mungu watakavyokuwa wanaeleza hapo waadhiri wenzangu. Lakini utakuta ni Elohim Yahweh. Yahweh Elohim. Ya maana kwamba Bwana Mungu wetu, ambaye inataja Bwana Yehova, Elohim Mungu. Kwa hiyo ni Mungu wingi, Bwana Yehova. Yehova lakini katika nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu.
Kwa hivyo mchungaji, kwa maana hiyo, kwa jinsi ya kueleza kwa urahisi zaidi ili hata msikilizaji na mtazamaji aelewe vizuri, ukienda kwa njia rahisi, asili ya Mungu, Mungu asili yake ni Mungu katika nafsi tatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Huyo ndiye Mungu ambaye tunajifunza. Asili yake iko hapo. Ina maana Biblia haituelezi zaidi kwamba labda imekuwa kuwaje mpaka akawepo na nini, hayo hata hatuhitaji zaidi, maana Biblia toka Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu alikuwepo.
Alikuwepo.
Alikuwepo. Asante sana.
Kwa hiyo hapo tunaona Mungu ni mmoja katika nafsi
Ndio. tatu.
Tatu.
Na tunaona kabisa jinsi anavyojieleza katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana. Pastor Mashambo, ulikuwa na cha kusema?
Ya, labda kitu kingine ambacho mtazamaji na msikilizaji wetu anapaswa kukifahamu ni kwamba huwezi ukatoa haya maneno ya Elohim, huwezi ukachambua ukasema huyu ni Mungu anayejitegemea na huyu ni Mungu anayejitegemea na huyu ni Mungu anayejitegemea. Yanajaribu kuleta katika ule umoja, na ndio maana kule akasema Mungu mmoja kule kwa Waefeso, Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, kwamba huwezi kumtenganisha katika matendo yale yanayotendeka kwa ajili ya kuleta ule ukaribu wa mwanadamu na Mungu. Lazima yanakuwa katika umoja.
Na sasa anapokuwa katika umoja, ndio hicho anachotuambia, ubatizo mmoja, imani moja na Mungu mmoja.
Imani moja.
Mungu mmoja,
Tena fungu la lile linalofuata linasema ni yeye ni baba wa wote.
Baba wa wote.
Kwa hiyo kama ni baba wa wote, tunapaswa kufahamu kabisa ya kwamba hauwezi ukamtenganisha. Sasa hizo nafsi hizo zimo ndani yake, zinafanya kazi humo katika ule umoja. Na hili ndilo jambo la msingi sana la kufahamu.
Okay, asante. Nashukuru sana. Kwa hivyo kwa watazamaji na wasikilizaji wanapokuwa ili katika kulielewa zaidi kwa upana zaidi, maana kuna maneno mengi tunayosikia kwamba kama ambavyo mchungaji alitangulia kusema, watu wanasema Wakristo wanaabudu Mungu watatu. Utamsaidiaje mtu wa jinsi hii ili aone kwamba ni Mungu mmoja anayeabudiwa, hata kama kuna Baba peke yake kabisa, kuna Mwana peke yake na kuna Roho Mtakatifu peke yake, hata katika utendaji? Utamwambiaje mtu huyu ili aelewe kwamba bado sio watatu ila ni mmoja? Ninaona mchungaji ameanza kusema, lakini tunaweza tukapata maelezo zaidi
Nadhani tutakuja kuiona kidogo hapo mbele sasa alivyojifunua katika utendaji.
hapo mbele. Sawa. Okay. Yeah.
Lakini kwa kuwa tuko bado kwenye asili hapa, kuna mambo mawili ambayo nataka kuongezea.
Ndio.
La kwanza ni namna ambavyo tunapata changamoto ya kuelezea hizi nafsi tatu ndani ya uungu.
Ndio.
Yaani Mungu mmoja katika nafsi tatu.
Tatu.
Kuna changamoto sana. Ndio wale wanaoweza kukebei, anasema ni analeta mifano ya vitu visivyo hai.
Mara mayai, mara si vigoda.
Wengine wanatumia yai, anasema ni kama lile kala juu, alafu ile nyeupe, alafu ile ya njano kiini. Kwa hiyo wanajaribu kueleza vile.
Lakini kuna mfano mwingine ambao labda kujazia hapo.
Ni kwa ninamalizia kidogo
Okay.
Okay, ehe.
hapa kwamba inaleta challenge sana kutumia vitu vya kibinadamu, vinaweza kuafifisha alivyo, na ikawa ni tatizo tayari.
Kuelezea kwa kutumia vitu hivyo.
Lakini mimi ninaona kwamba njia nzuri ambayo ameifafanua yeye tuelewe ni namna alivyoeleza katika Biblia.
Yeye mwenyewe. Nadhani kuna haja.
Biblia inataja katika Mwanzo 2 mstari wa 24 na Mwanzo 2 mstari wa 24, na akarudia mpaka kwenye, akairudia baada ya miaka 4000 Yesu mwenyewe katika Mathayo 19 mstari ule wa
Ndio, ni vizuri tuione hiyo.
Mwanzo 2:24,
6. Mwanzo 2:24.
neno la Mungu linasomeka: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Ndio. Soma.
Aha, amesema mwili huu. Na ukienda ile Mathayo 19 mstari wa 5 anairudia pia, anasema akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Mmoja. Mmoja.
Ni wawili ila si tena wawili bali mmoja.
Ila wanakuwa mwili
Sasa mimi ninaona kwamba kielelezo kizuri cha kueleza namna hizi nafsi asili zilivyo ni vile alivyotusaidia kujua kwenye uumbaji wa mume na mke.
na mke,
Maana alisema hata ile tuliyosoma ile Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
mfano wetu,
Kwa sura
akatawale. Alafu akarudia mstari wa 27, Mungu akamfanya mtu mwanamume na mwanamke, ila amesema huyo ni nani?
na mwanamke aliwafanya.
Mtu.
Mtu.
Sasa mtu ni umoja.
Yeah.
Alafu sasa akitaja nafsi mwanamume na mwanamke.
Na mwanamke wana
Nadhani ndio kuna haja ya kuelewa hicho kielelezo alichokiweka yeye mwenyewe kwamba ni mke na mume, alafu ni mtu mmoja, nafsi nani ni mmoja, sio tena wawili, ni mmoja.
mmoja
Hicho ndicho nachokiona kwamba tutakuwa salama zaidi tukiona alivyofunua juu ya uumbaji wa mwanamume na nani, si wawili tena, mtu huyu mmoja, lakini ni nafsi ngapi?
na mwanamke mmoja,
mbili.
mbili,
Mbili. Kwa hiyo ikileta shida hiyo kumwelewa Mungu kwamba ni tatu nafsi alafu ni Mungu mmoja, basi ni kusema ya kwamba ni uongo alichosema tumfanye mtu mwanamume na alafu anaitwa nani?
mwanamke, mtu mmoja.
Kwa nini hajasema tuwafanye watu wawili alafu mwanamume na mwanamke?
Nashukuru sana mchungaji, umesema jambo la msingi sana. Amesema jambo la msingi ambalo linatusaidia kuelewa kirahisi kabisa. Asante sana.
Kwa hiyo mwenyekiti, kwa hili ambalo mchungaji Semba ameeleza na kwamba tufuate mafunuo maalum ya neno la Mungu kuweza kuangalia kumwelezea Mungu.
Kumwelezea Mungu.
Kwa hiyo mawazo kwamba Utatu Mtakatifu kufananishwa na yai kwa kweli ni mawazo hafifu ambayo ni pembeni mwa Biblia.
Hiyo ni
Utatu Mtakatifu kufananishwa na maji Barafu, maji yakimiminika na mvuke. Ni huo ni utafiti ambao ni dhaifu tena hauendani na mafunuo. Tunayo nuru ya neno la Mungu ambayo ni ufunuo maalum ambao ndio tunaweza kumjifunza Mungu tu. Na hapa ndio tunapata picha nzima kwamba Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kama ndoa ya wawili lakini katika
Wanakuwa mmoja. Asante sana Pastor, nashukuru sana mchungaji.
Ya, labda neno fupi tu la kuweza kukazia hapa.
Mchungaji Mashambo na la kusema hapo. Ndio.
Unajua pia ukisoma kitabu cha Warumi sura 8 kuanzia fungu lile la 29, anajaribu kutuonyesha kwamba hatuwezi kumfananisha Mungu na kitu kingine.
Na kitu chochote,
Ndio.
Maana hivi vitu vingine ni kazi ya mikono yake.
kazi ya mikono yake,
Na kwa sababu ni kazi ya mikono yake hatuwezi kuvifananisha hivyo.
kuifananisha.
Na ndio maana lile fungu linasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Wengi.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo hili linatupatia mkazo ya kwamba hatuwezi
Asante sana.
Tofananisha.
kumfananisha na kitu kingine, maana yeye kwa asili yake hawezi kufananishwa na kitu chochote.
Asante sana. Nashukuru sana. Kwa hivyo nipende kuwashukuru sana sana kwa ulielezea hasa mfano huu ambao umetolewa. Huu mfano unatuelewesha zaidi asili ya Mungu kwa uelewa rahisi. Yeyote yule anaweza kaelewa vizuri asili ya Mungu jinsi alivyo, kwamba anawezekanaje kuwa nafsi tatu lakini Mungu mmoja.
Ndio.
Ndivyo hivyo Biblia ilivyotufunulia na tunaelewa hivyo, wala halina shida. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki maalum juu ya uungu, na tumeangalia vipengele viwili muhimu: uwepo wa Mungu. Je, Mungu anajulikana? Anaweza kajulikana? Mwanadamu anaweza kumfahamu Mungu? Tukaona kwamba anaweza kafahamika, lakini pia asili yake nayo tumeizungumzia. Lakini nipende kumruhusu mchungaji Igni Soka aweze kusema machache tunapoelekea kumalizia.
Ya, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tumekuwa pamoja katika vipindi vyetu. Tumeona jinsi Mungu anaweza kujifunua kwetu, na tumeona anaweza kujifunua kwa njia mbili kubwa, na anaweza kujifunua kwa njia ya kwanza ambayo ni mafunuo ya jumla, Mungu akitumia asili, akitumia asili tu vya asili kueleza jinsi alivyo kama tunavyosoma katika Zaburi. Lakini tumeona anajifunua kupitia dhamiri. Dhamiri, mtu anajitambua. Mungu ameweka kitu ndani ya mwanadamu kutambua baya na jema. Lakini pamoja na hayo, mwanadamu kutambua baya na jema, haya mafunuo ya jumla hayamweki mwanadamu huyu katika namna ya kuweza kuokolewa. Mungu akafunua zaidi namna ya pili ya ufunuo ambayo ni ufunuo maalum, ambayo ni neno la Mungu, ambalo Mungu anaeleza kile anachotaka na kile asichotaka. Na ndipo anapojifunua vizuri kwa kutumia neno la Mungu pamoja na uwepo wa Yesu Kristo kama Mungu Mwana ambaye amekuja kumdhihirisha Baba katika ulimwengu, kama tunavyosoma katika neno la Mungu. Nimkaribishe Pastor Mashambo akujuze vizuri tunapohitimisha kipengele hiki.
Karibu mchungaji.
Naam, ni kwamba tu katika mafunuo haya, kama mtazamaji na msikilizaji wetu, tunapoangalia mafunuo ya ambayo amekuwa akiyazungumzia hapa mchungaji Soka, tunapata picha halisi ya kwamba Mungu ana viumbe vingi tunavyoweza kuviona tukasema kwa kweli hiki kisinge kuwepo, ni kwa sababu Mungu amekiumba. Na hapo tunaweza tukaona kwamba huu ni uwepo wa Mungu. Hata uhai wa hivyo viumbe unatosha kabisa kutuambia, kama alivyosema kwa Zaburi ya 19 fungu la kwanza, anatuambia kabisa ya kwamba ukiangalia mbingu, nyota zinatangaza kazi ya mikono yake na zinahubiri utukufu wake.
Ya Mungu. Ndio.
Hayo yanatuonyesha kabisa ya kwamba hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatudhihirishia. Lakini tukirudi kwenye neno la Mungu sasa, hapa kwenye neno la Mungu tunakutana na aya kadhaa wa kadha zinazofunua kwamba Mungu yupo. Ndio zile tulizoziangalia katika mfululizo wa sehemu zetu hizi. Katika asili yake tunapoangalia tunaona jinsi ambavyo anasema yeye ni mmoja na anasimama kama mmoja. Hata kama kuna utatu mtakatifu, huu unaunganishwa katika ule umoja na katika asili yake. Na hivi ndivyo vitu tunavyoweza kusema kwamba Mungu yupo na Mungu kwa asili yake anaweza akafahamika kwa njia hizi peke yake, kwamba yeye ni mmoja na
Anabaki kuwa mmoja.
Asante sana, nashukuru. Labda Mchungaji Semba una la kusema kabla hatujafunga kipindi?
Ni Mungu wetu ni mmoja na ametajwa hivyo katika Agano la Kale na ametajwa pia hivyo katika Agano Jipya.
Ndio.
Alafu pili, ni mmoja lakini katika nafsi tatu. Na kuwa nafsi tatu hatusemi miungu mitatu kwa sababu hiyo sio lugha ambayo Biblia yeye aliyojifunua hajajifunua kwa namna hiyo.
Imeleta.
Kwa hiyo mtu akiamua kusema ni mna miungu mitatu, kwa kuwa hicho hakijasema kwenye Biblia, sisi hatutakataa maadamu yako nje ya Biblia.
Ni maneno yake.
Lakini akirudi kwenye Biblia hatakuta lugha hiyo, atakuta ni Mungu mmoja, nafsi ngapi? Tatu. Lakini pili, kwa wale ambao wangehitaji kuweza kuona juu ya jambo hili zaidi, ukiona Agano la Kale, Nabii Isaya alipoona ibada kule mbinguni katika Isaya sura ya 6 mstari wa 3 aliona yule malaika tena wanaitwa maserafi wenye mabawa sita.
Ndio.
Wanapoimba wanaimba mara tatu, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndipo anakuja Bwana wa majeshi. Aha. Sasa unajua mara nyingi watu wanaona kama wanasisitiza, lakini kwa nini kusisitiza kwao kuishie tu mtatu, kusiende mbili au nne?
Watatu.
Alafu bado ukienda Ufunuo 4 mstari wa 8, Yohana pia akiwa Patmo aliona ibada hiyo hiyo, wanaanguka wote. Safari hii malaika wako pale, alafu kuna wale wazee 24 na wenye uhai na wanaimba pia na kumtukuza mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hii maana yake ni nini? Hata kama hatuwezi kutaka kuelewa kwa nini wataje mtakatifu moja, mtakatifu mbili, mtakatifu tatu, kuna formula na wanaielewa. Ndio hii Yesu anasema hata mkiubatiza, batiza kwa jina la Baba, na la Mwana na Mtakatifu.
Baba,
Sasa hilo la Mwana Mtakatifu jina lake, Baba cheo, Mwana cheo, Roho Mtakatifu cheo, ndipo jina lake. Sasa ndio hii kitu kuona kwamba kama tumeamua kukataa, basi tuamue tu kukataa ufunuo wake. Lakini ameweka wazi kabisa ili tumjue.
Asante sana, nashukuru sana. Na sasa tunashukuru, na ni muda ambapo tunaenda kupata ombi la kufunga kipindi hiki.
Basi tupate kuomba.
Mchungaji Soka.
Baba, ni kwa jina la Yesu aliye hai, tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi katika kipindi cha Je, Wasomaje, katika somo la leo ambalo limetueleza juu ya asili ya Mungu na jinsi ambavyo tunaweza tukamfahamu Mungu. Baba, asante kwa kuwa umesema nasi kwa namna ya pekee. Nenda kaseme na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu. Nenda kafanye somo likawa na nguvu katika maisha yetu ya kiroho, kuandaa wengi kwa uzima wa milele. Baba, ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.